Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu, tafadhali subscribe. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekataa kabisa kujiunga na mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza. Gachagua ameyasema haya alipohudhuria sherehe ya shukrani huko Kitui hii leo, ambapo aliendelea kusema wamejaribu kumshawishi Kalonzo aondoke upinzani lakini imeshindikana, akidai amekuwa akipinga maombi hayo. Gachagua alikuwa akijibu ombi la gavana wa Machakos Wavinya Ndeti kwa Rais Daktari William Ruto kumtaka Kalonzo aingie katika serikali yake na kumpa nafasi ndani ya kuhudumu. Naibu Rais alishangaa kumwona Kalonzo jana katika kaunti ya Homa Bay, huku akidhani kuhudhuria kwa Kalonzo kwa sherehe ya Mashujaa kulimaanisha kujiunga na serikali. Kwa upande wake, Rais Daktari William Ruto alisema ameandaa mikutano kadhaa na Kalonzo Musyoka na kumshauri aingie serikalini, ila Kalonzo amesisitiza haja yake ya kuwa upinzani. Ruto na Gachagua wameshauri gavana wa Machakos Wavinya Ndeti kufanya kazi nao ili kuhakikisha eneo la Ukambani halijaachwa nje ya serikali. Hii leo Kalonzo alihudhuria ibada katika kanisa moja kaunti ya Kisumu akiwa ameandamana na gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o kati ya viongozi wengine. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na kushawishiwa kwa Kalonzo kuingia serikalini? Comment hapo chini na usikose kusubscribe hapa Ban TV. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.